Gold.
Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi siku ya leo. Kulingana na klabu ya kronomita yangu ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Abra Afrika ya Kati. Nimesimama tisti Kiafriti kijiti tayari sasa kusanzuka na masuala mengi kuhusiana na kilimo taifa la Kenya. Kwa mara nyingi ikiwa Jumatatu, basi ujue ni kilimo ambacho kinafanyika kabisa katika bustani, inamaanisha kwamba lazima usome na sisi kabisa. Kadi marafiki tamati, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakuenzi wewe, tunakupenda sana kama mwanafunzi wetu, pasipo wewe sisi hatupo kabisa. Ndipo sana kusihi kabisa, keti kitako taratibu, soma na sisi, tutakuandalia makala makubwa kuhusiana na viazi taifa la Kenya. Je, mbegu inapatikana namna gani ndio iwe bora katika shamba, iwe safi kule shambani, utapata mazao yako kwa njia iliyo mbadala namna gani? Kuna makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Tumezungumza na mhadhiri mmoja ambaye anafunza somo la kilimo kutoka katika chuo kikuu cha Egerton, na bila shaka ni nafasi kwako kutazama makala yafuatayo. Jina langu ni Emmanuel Terer, usikwende popote, salia na sisi, soma sana kisimbuzi chako, shikilia runinga ya Citizen papo hapo kidubwashi, bila shaka bonyeza bonyeza ukijua kwamba hapa ndipo utasoma sana. Twende kazi, tazama makala yafuatayo.
Kenya's Gold.
Habari za wakati huu, asante sana kwa kukubali kujiunga na sisi tena leo. Tunazungumza na profesa, ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton, atatufunza sana kuhusiana na masuala ya kilimo hasa viazi. Karibu sana profesa katika kipindi chetu, nipe mkono.
Asante sana Emmanuel.
Kwa mtu ambaye anakutazama angependa sana pia ajue, umejua jina langu, lakini wewe jitambulishe, utuambie jina lako, kisha utuambie unafanya nini hasa katika chuo chenyewe kuhusiana na kilimo na viazi.
Asante sana Bwana Emmanuel. Kwa majina naitwa Profesa Anthony Mwangi Kibe. Mi ni profesa wa agronomy, sana sana trained in the area of nutrient and water management, lakini siku hizi nimeanza kwenda pande ya community engagement kuhusu viazi, Irish potato.
Okay. Kuna mtu ambaye anakusikiliza, mwanafunzi pia angependa sana kujua huyu profesa atanifunza nini kule chuoni.
Well, si huwa tunaanza na basics, basic sciences mpaka understand mambo ya biology, physiology of crop production, mpaka uangalie mambo ya some things on agriculture physics, mpaka uangalie mambo ya chemistry, biochemistry, understand. Alafu iko mambo ya physiology of growth, hata iko mambo ya physiology of yield. Yani ni vitu gani zinahitajika ndio mmea uweze kukua vizuri na ikupatie matoleo mazuri.
Okay. Katika pitapita zako wakati unaenda kufunza wakulima, umewahi kutana na mwanafunzi wako ambaye ulimfunza agronomy?
Wengi hata hapa nimekutana nao. In fact hata mmoja ameniambia anaenda Ireland, amepata kazi, ashaenda Dubai, alikuwa Zimbabwe, Ghana, hata South Sudan.
Okay.
Hata wengine wao wanauza madawa wako hapa hapa. Wako wengine tumeshikiana nao wamenafanya kazi na chuo zingine zile tumeshikana katika hii mjadala wa Kenya Sustainable Potato Initiative.
Okay, tuzungumzie hapo Sustainable Potato Initiative. Mnafanya nini?
Hii ni mjadala ambao imepewa pesa na kupitia AGRA, A Green Revolution for Africa. A Green Revolution ilitokana na siku zile Kofi Annan, the United Nations Secretary General, aliona maana ya kuanzisha hiyo mradi ndio tuweze kuwa food secure. Kulikuwaga na Green Revolution ambayo ilipitia in the 1960s and 70s, lakini ilisaidia tu nchi za Asia sana sana kama India na China, na ikasaidia Latin American countries kama Brazil na Argentina. Au walisaidika sana kutokana na mchele na ngano. Pale waliweza kupata varieties ambazo zilikuwa zina respond vizuri sana zikipatiwa fertilizers na irrigation water.
Lakini sisi Afrika hatukuweza kupitia hayo, lakini hatukuwaga na shida mingi juu population yetu haikuwaga vile juu. Lakini siku hizi tumezaana, we've been the highest increasing in population, I think, katika continent zile ziko duniani. Sasa hatuna chakula ya kutosha. Kwa hivyo saa hii mradi ya Green Revolution imekuja in time ndio iweze tuangalie varieties zile tuweza tengeneza na tuangalie which are these other kama saa climate smart agricultural practices ambazo tuweza fundisha wakulima wetu ndio wazi practice, alafu sasa ndio tupate chakula ya kutosha.
Good. Hapo kwa mambo ya ukulima sasa, umesema kuna varieties mnaangalia hapa chini, angalia kuna shughuli nyingi unapanga kutuonyesha leo. Ningependa tuanze moja kwa moja ukinionyesha ni nini ambacho inafanyika hapa chini. Usiogope kuinama, ni rahisi tu kwenda.
Sawa, asante sana. Kabla niname, ningetaka kuelezea iko utafiti tulifanya ya varieties kadhaa. Shangi ndio ile inajulikana sana. Karibu asilimia tuseme kama 75 wakulima wanakuza Shangi, alafu hizo zingine iko Kenya kama Kenya Karibu na zingine zile ziko sana sana kazi zile zimeletwa na nchi za kutoka mbalimbali kama the Netherlands. So ukikuta Shangi haizaagi sana, maximum ile tushaona ni kama 16 tons per hectare, na tulienda tukacompare na variety ambazo zilitolewa hivi karibuni zinaitwa Wanjiku na Nyota, alafu tukazipatia fertilizer, tukaona kiwango ile ya fertilizer tuseme optimum ilikuwaga kama 80 kilograms of nitrogen per hectare, tukaweka kwa zote tatu. Shangi ilifikisha tu kama tani 11, 12 kwa hekta moja. Wanjiku ilitupatia kitu kama 30 tani 30 kwa hekta. Nyota nayo ikaenda kukaribia 40. Kwa hivyo inamaanisha na with the same fertilizer you can get double the yields of what we already are having or getting from the Shangi that is very very common. Kwa hivyo vile tunaelezea wakulima ni sio tu mshikilie Shangi, although iko na advantages zake, lakini zingine varieties zingine zinakuja, hata hizo zaweza kutusaidia ndio tupate chakula ya kutosha. So hapa ninaweza kuelezea tu vile si watu tunapanda mbegu. Sasa kama hii ambayo unaona hapa inaitwa an apical rooted cutting. Imetokana na tissue culture kwa lab, inakatwa although si watu tunatumia a sprout, hiyo ndio inakatwa kadogo, alafu kanawekwa ndani ya hormone na chakula ina test tube, alafu hiyo hormone inafanya iroot, inatoa roots, mizizi. Hiyo mizizi saa ikiwa, alafu inarudi inatoa matawi, alafu ndio inatoa hii. This is now like a seedling. Sasa hii seedling ikitoka kwa lab ndio inaletwa sasa kwa mkulima ule ambaye anaweza ipanda ndani ya soilless culture ama ile tunaita hydroponics. Sasa hiyo soilless culture ile tumeona mzuri inawekwa ndani ya troughs, ndani ya screen house. Mkija Egerton University mnaweza ona kama hii screen house ni kama hizi zinaitagwa kaa greenhouse, lakini ndogo yake.
No.
Ndani iko troughs. Hizo troughs sasa ndio tunaweka coco peat. Coco peat ni unaonaga coconut, mnazi. Ikitolewa maganda ile waga juu ilo manywele zake zinatolewa alafu zinakatakatwa mpaka zinakuwa kama mchanga hii yenyewe. Sasa hizo ndio tunapanda hii hapo ndani. Hata ndio unaweza ona hata hapa.
Okay.
Kama hii.
Je, kuna mtu ambaye anaweza ongeza pumice?
Kaa tulifanya utafiti na mwanafunzi wangu wa masters, tukaona kitu kama 25% of pumice and 75% of cocopeat was the best media. Yeah, kwa sababu pumice Unajua ni kama mawe, ni hii volcanic stones ndio atoa Naivasha, lakini haishiki maji. Coco peat inaweza shika maji, na kwa hivyo hata ukikosa maji kwa hii greenhouse yako juu ya shida tu za shamba, weza tumia hiyo ile ndani iko ndani ya coco peat. Lakini kwa pumice hauwezi.
Okay. Kabla nikuachilie Profesa, wakati mtu anafanya utafiti wake, nieleze umuhimu wa neti wakati unajenga greenhouse yako huwa ni gani?
Ni kuzuilia wadudu wasiingie. Kaa vile saa umeona kwa hii shamba kuna wadudu wengi sana, white flies, na pests, na hatutaki kupuliza madawa, so itakuwa gharama zaidi. So hii waga inapitisha hewa, hata hii inapitisha mwangaza, lakini hatutaki kuwe na joto sana, kwa hivyo tunaweka hii nyeusi, so ndani kunakuwa na microclimate ambaye inaweza saidia hii mmea imea vizuri.
Okay. Umuhimu wa
Well, hii tu ni vile tulikuwa tunaonyesha naweza tumia solar power.
Oh, okay.
Kaa leo tulikuwa tunafunza habari ya solar powered irrigation systems as a climate smart practice intervention. Juu hii system waga ina circulate maji. Iko na pump. Hiyo pump inapiga maji kutoka kisiwa pale maji ya kisima ama tank, si ndio?
Kisima.
Sasa inaileta inaipatia kwa hizi traps, inamwagilia through drip irrigation na kuna dawa ndani ya hiyo maji. Okay. Alafu ikishapita juu tunainamishaga kidogo tu hivi gradient, hiyo maji inateremka inatokea pale mwisho, alafu inarudi tena ndani wapi? Kwa tanki ingine iko underground, tena inapigwa. So kwa wiki kama 2 iweza kuwa unatumia hiyo maji na hiyo fertilizer. That means the water use efficiency, the nutrient use efficiency is exceptional.
Kabla nikuachilie kuhusiana na hii, mara nyingi nimetembea nikakwenda kwa wakulima, utapata wanaweka spinach sana sana kwa hydroponic, lakini sijakuta sana viazi.
Viazi.
Inawezekana?
Si ndio? Hii saa ni teknolojia mpya. Hii saa ndio tunafunza wakulima wanaweza tumia seedlings kwa hizo kama ni dania ama sukuma wiki tunasemaga seedlings. Sasa hata mimi ziita tu seedlings kwa wakulima.
Good. So nikuinulie hii tukizungumzia tukimaliza. Je, ulikuwa na wazo lipi kuhusiana?
Sasa hii imagine unaona kadogo hivi ukikapanda baada ya miezi 3 kulingana na variety inaweza kuwa miezi 3 ama miezi 4 itakutolea mmea. Hii sasa ndio inatoa hizi mini tubers. Hizi zinaitagwa mini tubers, although zingine zimekuwa kubwa juu ya rutuba ya shamba huku eneo hii, lakini mingi mingi zao huwaga ndogo ndogo.
Kuachieve hiyo inachukua miezi mingapi?
Kama saa shangi ni miezi 3. Kama ni variety ingine zingine zaenda miezi 4 kulingana na hiyo nini na physiology yake. So kutokana hapa sasa nataka kuongea habari ya generations, eh? Sasa tumeanzia tissue culture. Ukavuna ukatoa haka ka tissue, I mean apical rooted cuttings.
Seed.
Ukakaa miezi 3 ukatoa mini tuber. Hiyo ni generation ya kwanza. Hii mini tuber ukipanda tena itakutolea saa viazi ambayo inatoshana kama hii. Hii ndio generation ya pili. Hizi bado zinaitwa clones. Clones, eh?
Hizi juma hizo.
Hizi saa mini tuber mpaka hapa mini tuber ziko na ile apical rooted cuttings. Juu uli clone. Ni kaa vile naweza kukata alafu kaizalisha.
Kung'oa kitu.
So hizi tatu ni clones. Sasa ikiingia hapa ukizalisha hii ya tatu ikutolee generation hiyo ya nne. Sasa hiyo ndio inaitagwa foundation seed, ama saa zingine tunaitaga pre-basic, iko wengine wanaita hivyo. Sasa hiyo ni nne. Tena upande hiyo uvune baada ya miezi 3, ugoje itoe sprouts mwezi moja kulingana na dominance ya hiyo variety. Zingine zina kama Wanjiku tuliona inakaa miezi 2.5 mpaka miezi 3 kabla uweze sasa tena kuipanda. So kila variety iko na vile ina
Na generation zake.
Yeah. So mpaka uongeze hiyo miezi ya dominance, eh? Sasa ndio ninasema ni miezi 3 inamea, mwezi mmoja unagoja isprout, alafu tena unaipanda. So hiyo generation ya tano sasa unatoa basic. So umetoa basic. Basic sasa ndio tena itakuzalia Certified one. Sasa ukiwa mkulima wa viazi mpaka uwe na store. Na hauwezi kuwa merchant bila kuwa na store. So hii ndio store ya mbegu vile mnavyoiona hapa. Na mkiangalia iko na spaces. Inaitwa diffused light store. Diffused inamaanisha mwangaza mpaka uwe ni giza, si kaa vile tumesimama hapa, mpaka iwe ndani ya shade ama kuna kagiza, lakini sasa kusiwe na giza. Kukiwa na giza, ile sprout ambayo itatoka kwa hii mbegu umeweka hapo itakuwa moja na itakuwa ndefu. Sijui kama mshaona aina ya viazi mbegu inafanana, hiyo sio mzuri. Hata ukienda kupeleka kwa shamba kipande inavunjikaka. Alafu iko kitu inaitwa apical dominance. Ni kama mtoto mmoja amezaliwa nyumbani peke yake, so anazuilia wengine wakue. So sana sana si waambie mkulima weka in the diffused light. Hiyo diffused light atasuppress ule wa kwanza atoke, ndio aanze kutafuta mwangaza yuko wapi.
So viazi vinatoshana.
Sasa mandugu wake na madada sprout itatoshana.
Good.
Zitakaa hivi.
No.
Unaona vile hizi ziko sasa. So, mnaziona?
Yeah.
Ziko hivi, they are strong and firm. Hata ukipanda haiwezi vunjika rahisi. Alafu mingi zitaanza kutoka. So unakasa ukisema uhesabu kwa hii moja, mbili, inaanza kutoka tatu, nne, tano, tano.
Ikaribia tano hapo. Yangu ni 2, 3, 4.
Alafu kila moja hata hii.
Kila moja.
Sasa una nne. Kila moja itatoa A stem.
Sprout yake. Okay.
Okay, hii ndio sprout. Hiyo stem sana sana tukiangalia kwa utafiti huwa imebeba viazi kama mbili ama tatu ukija kuvuna. Unaona? So kama zako kaa ni nne mara tatu utapata viazi ngapi?
12.
Mimi nina tano ama sita.
Good. Hiyo ni 18.
Unaona? So hivyo ndio tunaelezea wakulima ujue ile kitu viazi yako inahitaji, uiweke kwa store ile inahitajika, ndio ikutolee sprouts mzuri, ndio siku ile utapanda mavuno yako itakuwa ya juu. Sa wakulima wetu Kenya wengi hawapandagi hizi viazi, au enda kwa jirani wanachukua aina hii, na utu tudogo tunaitagwa charts. Sana sana kanaweza kuwa na sprout moja, nakuja najaza shamba, kwa sababu gunia kama sita saba zitajaza eka.
Moja.
Sa kama unanunua 3,000 gunia 2,000 mara sita ni 12,000 kwa eka.
Hiyo ni 12,000.
Lakini kama napanda mbegu hii tuseme size 1, hii ni kama 4,000 sasa vile inauzwa kilo 50.
Okay.
So unahitajika upande kama gunia kama 16 mpaka 18 kwa eka. So unaona sasa mi waambie wakulima, kwa sababu hawezi kuwa unahesabu unapima up to 20 on average on the higher side, 20 bags per acre times 4,000 it's about 80,000, 80,000.
Hiyo ni 80,000.
So unaona wakulima wengi wanashindwa na kununua mbegu mzuri, wanaenda wananunua ile ndogo, na ndio mazao yao inaenda inakuwa iko chini.
Ndogo. Tukikamilisha Profesa, zungumza na mtu ambaye pia anakosea, umwambie afanye nini apate certified.
Yeah. Certified seed sana sana huwa ina cheti imepewa na KEPHIS. KEPHIS ni Kenya Plant Health Inspectorate Services, na wakikukagulia shamba kama wakuje mara mbili ama tatu, alafu watakuja wachukue mpaka hii mbegu, wakiona hakuna maradhi yoyote ndani ya hiyo viazi, wanakupatia ka certificate ako kako na hiyo inakuambia ilipandwa lini, variety gani, ni generation gani na ni shamba gani. Saa unaona gunia iko hapa chini, umeweza angalia hapa chini sana sana. Hii ndio ile gunia tumeambiwa tuweke viazi na mpaka iwe na hewa. Ni kama tu vile vile hii diffused light system store iko na hewa. Si unaona hii ni nyanya hizi? Hii ni ya kuruhusu hewa ipite, kwa sababu this is a living organ but it respires, inatoa carbon dioxide. Unaona, na hiyo carbon dioxide ikiwa pahali imefungiwa inafanisha respiration iongezeke.
Good.
Nashukuru sana Profesa kwa mafunzo yako.
Okay.
Najua wewe ni mwalimu, unaweza funza kuanzia asubuhi mpaka jioni na uhisi chochote, lakini unahisi raha tu kwamba mwanafunzi anapata knowledge kabisa.
Okay.
Nipe mkono kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya.
Haya.
Nashukuru sana na naamini kwamba mtu amesoma kutoka kule hadi hapa mwisho. Tuna gunia ambayo tunafurahia kabisa. Mtazamaji, ni kufahamishe hivi kwamba baada ya kusoma na Profesa, ni raha iliyoje kwamba tunafaa kuhifadhi seeds zetu za viazi katika kutumia gunia ya namna hii, na itakuwa raha kwako kabisa kufuata njia hizo zote tumetembea naye. Lakini nahitimisha nikisema hivi, kama umesoma basi kwenda utekeleze na usipande tena viazi ambavyo haviko sawa kabisa kule shambani.
Kenya's Gold.
Usome na sisi kuhusiana na teknolojia ambayo nimesikiliza kutoka kwa profesa, na bado siku ya leo naye mtaalam studioni ambaye atatufungulia kuhusiana na masuala hayo yote ya viazi, tufanyeje ili tupate nafasi. Karibu sana siku ya leo katika runinga ya Citizen, tuzungumze pamoja hisi nyumbani. Kwanza kabisa nakupa nafasi ujitambulishe wewe. Kuna mtu ambaye anakuona angependa kujua jina lako na kubwa zaidi ambalo unafanya katika sekta ya viazi taifa la Kenya. Karibu sana.
Thank you very much. My name is Dina Burrows, Dr. Dina Burrows. I am an agronomist. I am specialist in potato particularly, and I love actually potatoes. And I think everyone globally kind of eats potato maybe once in a day, and I think here in Kenya maybe twice or even more. So potato is a crop that I loved, and I studied potato at my PhD because a farmer in one of the counties I visited, and I was promoting potato technologies and new varieties. And at that time it was about climate smart varieties. And this particular farmer told me, because of global warming, I'm excited that I can plant maize because it's getting warmer. And I think it was an eye-opener for me that could it be that climate change is going to affect potatoes? Yeah, so I am glad that I did that. And I know potato is the second most important food crop in the country. I work at National Potato Council as an expert in potato, a scientist, and what we do is one of the technologies that I've come to talk today is called rooted apical cutting. Is one of those technologies that we promote, that we teach farmers, that we let the farmers access these technologies so that we can increase productivity of potatoes in the country. I have not just worked in Kenya on potatoes, I also worked in other countries in East Africa. I've done a lot in Rwanda, I've done a lot in other countries, but also I've studied potatoes outside the country. So, and when I did my PhD in Australia, and I looked at the data and the yields were so high, and I asked themselves, how do you actually get this kind of a yield? And then I realized it's because of what they do, what we call good agricultural practices. And that's what brings me today, that as a country, we can increase our yield for potato. We are so much blessed, very much blessed in terms of our weather condition. We have a beautiful place that you can grow potatoes all year round. So I'm here just to tell you about this rooted apical cutting technology. But maybe just one thing. Farmers call me Mama Viazi, and I'm so proud about it. And how did I get this? That was many years ago. I was in Taita Taveta. By the way, do you know potatoes are planted in Taita Taveta?
Nimesikiliza.
Up the hill, there is a place that is very cold and they produce a lot of potatoes. And because I had introduced technologies which improved their productivity, so when I went one day, they said, oh, there Mama Viazi comes.
Good.
I still like that name.
Good. Nafurahi sana kusikiliza kutoka kwako, utambulishi unaofaa kabisa kwa kipindi chetu siku ya leo. Lakini kuna swala umetaja kuhusiana na teknolojia, umesema kuhusiana na RAC. Nifunze, naomba sana kujua kuhusiana na teknolojia na inanifaa namna gani kama mkulima wa viazi katika taifa la Kenya. Je, inaanza namna gani na ina yale manufaa unitajie?
Thank you, Emmanuel. So rooted apical cutting, that's the name. It is just a seedling like any other seedling that farmers get. You know the way farmers get tomato seedlings, vegetable seedlings. The only difference is it's not produced from seed.
So that's why we call rooted apical cutting. When we call rooted apical cutting, when you go backwards, you actually talk about cuttings. So it's a cutting from the tissue culture. And then it's a cutting of the top part, which is called the apical. This is because that top part, which is growing of the shoot, it has the highest potential to produce and to root. And then after that, you root it, because when you cut, there are no roots. So there's a long procedure that you do for you to be able to root it. So the final product is what we call rooted apical cutting. But when you are talking to farmers, we just tell them seedlings, because it's like any other seedling. The way you handle that seedlings is the way you handle the rooted apical cutting. Now, the rooted apical cutting is from the tissue culture. So it's vegetatively produced. And what it is done is, seed for potato, for your information, all start from in vitro plantlets. So when you have the in vitro plantlets, which are the tiny plants, that's why I call plantlets, not plant. These are produced in the lab. So you get those in vitro plantlets, and then you start to produce what we call mother plants. So we have also mothers in crops. So we call mother plants or mother potato plants. From that mother potato plant, you now do the cutting. So what you do is the shoot. So you first of all, when you remove the shoot, then start branching like any other crop. So you get the tips when that mother plant, by the way, it's very small. Just, it's very small. The mother plant is really tiny, and the mother plant does not have compound leaves. We all know that potatoes has compound leaves. This one has single leaf because it's what we call juvenile stage. So you maintain it at that stage. You don't want it to go to the next stage by cutting it every now and then. And then, so whatever you cut is at the top or apical, and then you try to reduce the shoots and leave only 2 to 3, which is just at the top, and then you now do the rooting. So when you do the rooting, you put it in. Remember, the in vitro plants are from a lab that has to be certified by KEPHIS. It's not anybody who can give you the in vitro plantlets. So it has to be certified by KEPHIS. So it can be Carlos, Stockman Rosen, and Kevian, and many other lab facilities that produce the in vitro plantlets. And then those plantlets now go to the screen house owners who produce the rooted apical cutting. So when you get the in vitro plantlets, there is a way you have to manage. From the time you get it, remember it's from the lab. So you need to harden, because now you've taken them out of, you know, the way it's like you have the baby and the baby is out. So you have to make sure that it is hardened, what you call acclimatization. So you take it for some time, about maybe 2 weeks, just keeping it to try and get into the new environment. And then from there, you move now to the mother session. From the mother session, this is where you plant them, probably in the trays, and trays or crates. And so you can have 5 to 5 or so many of them just in one. And then you keep them until now you can produce the cutting. So one in vitro plant can give you about 5 mothers or more, but not so much, because you want to really make sure that they are still elite material. And then from there, you have the mothers that can give you up to 20 rooted apical cuttings. And then the rooted apical cuttings, when they are produced, they are now ready to be taken in the field. So the farmers then can buy those rooted apical cutting. And like any other seedlings, it's perishable. So it's perishable, and so most of the time we ask the farmers to order in advance so that when you have it, you are ready and you plant. So the companies or the organization that produce rooted apical cutting, for your information, we have over 10 organizations that produce, and farmers can then get them, and they are distributed in all over the country. And just to also put it this way, that rooted apical cutting is one of what we call rapid multiplication technologies. So we have the conventional way, and the conventional way takes a long time before you get what you call C1. That is what the farmers get, which is certified 1 or certified 2. It takes like 4 seasons to be in the field. But when you're using rooted apical cutting, you get it right from the screen house, which is sterile condition. And so what you get is really high end and can give you very high yield.
Good. Kiazi chenyewe kinakaa slay queen fulani, lakini sasa tuzungumzie suala hili ambalo umetaja wakati tumehamisha, tumetoka, tumesafiri na wewe mpaka tukaona tunakwenda shambani. Hardening imefanyika.
Lakini kuna disadvantage kubwa wakati tunapitisha kule. Je, tutafanya nini ndio viazi visimame vizuri shambani, visipatwe na magonjwa na pia visiathirike na mabadiliko ya anga kwa mfano?
So wakati, or rather when you have bought from the producer, the rooted apical cutting, they are in trays and they are planted again in sterile media. So it's not in the soil.
Okay.
It's planted in sterile media, which could be coco peat. And coco peat, you have to wash it because remember cocoa plants are planted in the coastal areas, so it's usually saline. And so there's a way the screen houses manage it. But you can also use the peat moss, but there are many others. I think I saw Professor also showing different ways. Many countries are different as long as it is sterile. So you have to make sure it's sterile, it doesn't have any disease. So once it's produced, it's put in trays, and then farmers can pick it. So you need to handle it from the time you leave the screen house or where it is produced up to the farm. And once you get it in the farm, you need to plant as early as possible. And the best is to plant when the soil is wet. So you make sure that you plant when the soil is wet or if you have irrigation. And you manage it the way you manage any other potato plant.
Good. Nashukuru sana, najua mawazo yako na maarifa ambayo uko nayo yanakwenda sawa kabisa, lakini kwa sababu ya muda naomba sana tuchukue mapumziko. Tukirejea, mtazamaji ambaye unatufuatilia, tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea kungali kuna mengi, najua hata wewe unashtuka sana kuhusiana na teknolojia hiyo ambayo unaitumia wewe kukwepa magonjwa katika shamba na vilevile kuinua hadhi ya viazi katika shamba lako. Tuende mapumzikoni sasa, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi. Na bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu na Dr. Dina Borus ambaye ni mtaalam na mwanasayansi kuhusiana na viazi na teknolojia ambazo zipo katika sekta hiyo. Manufaa yapi ambayo mkulima anayapata wakati anaingia katika utumishi wa RAC?
Thank you, Emmanuel. So rooted apical cutting is really high quality planting materials. So in the traditional way, farmers would buy what you call certified seed, C2. So C2 has gone through field 4 to 5 field generation. And every time they go through the field generation, there is accumulation of pathogens, which can be viruses. But then when you get rooted apical cuttings, it's direct from sterile condition. And so it's really like breeders material. It's very good material, and it has very high yield. I was actually engaged when the technology was introduced in Kenya way back in 2015, 2016, and we had the first trials, and they can really yield very high. So one of the biggest benefits of rooted apical cutting is it's disease-free. Remember I told you, you get it from the screen house, from sterile condition, well managed, well conditioned, so and also hardened just for you to be able to go and plant. So this is free. Number two is time saving. Remember, by the time you buy C2 as a farmer, it has gone through so many generations. So this one has not gone any generation. You are the first one to plant those rooted apical cutting. So there's a lot of time saving. Of course, you have to think about in terms of the yield, which is very important. As I said, the yield is very important. And of course, the time saving and being able to, you don't have to wait for dormancy. So you plant the tubers, you have to wait for it to dormancy. It has very high yield. One rooted apical cutting can give you up to 20 and above tubers.
Good. Na furahi sana Dina Borus kwa kuja siku ya leo katika studio zetu, na furahi kwamba umetupatia maarifa makubwa kabisa. Kwa sababu ya muda, naomba tukamilishe hapo, na kwako mtazamaji ambaye upo nyumbani umetufuatilia, nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer, na kuahidi tutakwenda kwake tuone kule katika maabara. Twende nyumbani sasa.